Nimeenda kwa mwanangu, amenikataa kata kata.
Mjomba, mimi kaka kunisukuma kweli? Mimi kaka kunisukuma kweli mjomba? Sasa mjomba, mimi nasema hivi, kuanzia leo mimi yule sio kakaangu. Yaani sijihesabii kabisa kama nina kaka. Mimi kwenye shida na raha nitakuwa na mama yangu, tutajua nini cha kufanya tena.
Mjomba, usiseme hivyo. Sawa, wakati nazungumza na dada tushazungumza hapo kwamba hapo mimi nahisi kwamba kuna kitu kinapita, yaani kuna upepo tu unapita. Sawa, mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Nitamtafuta mjomba, nitazungumza naye. Kwa hiyo mambo yatakuisha. Sawa, umenielewa?
Kwanza sasa hivi kaka, yule sio mwanangu tena, yaani simuhitaji kwenye hii jamii, simuhitaji kabisa.
Dada, nisikilize kwa makini. Sasa dadangu, kama nimetoka kuzungumza awali, wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi. Kwa hiyo kama ni mzazi inabidi uwe na subira. Yule bado ni mtoto, mtoto ni mtoto tu. Kwa hiyo usiwe na maneno ya mwisho kwamba sio mtoto wako. Ina maana kwamba yule atazidi kuwa na yaani hatakuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo kikubwa dadangu, mimi nakuomba tu punguza pressure, mimi nitakaa naye kama nilivyokuambia, basi mambo yataisha. Sijui umenielewa dadangu.
Sawa, nimekuelewa.
Hebu kanichotee maji niweze kunywa. Najisikia nina kiu.
Baby, kwambie kitu.
Ndiyo. Niambie.
Je, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa mbona unajing'ata-ng'ata?
Hamna, kawaida tu.
Mimi nakupenda wewe bwana. Siwezi wala nini. Relax, hapa ni kwangu.
Lakini naogopa ujue.
Unaogopa nini?
Wewe si una mtu hapa.
Mtu gani bwana? Mwenyewe ananielewa tu.
Mimi namuogopa mumeo ujue.
Vipi baby?
Karibu.
Karibu. Asante. Huyo nani?
Ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu tu.
Mbona Rafiki yako?
Yes.
Rafiki yako? Tokea lini ni rafiki yako? Tokea lini una marafiki wa kiume? Na sasa hivi ukiangalia ni usiku. Urafiki huo vipi? Katoka kijijini lini?
Ni leo.
Kwa nini hujanipigia simu? Na ukiangalia muda sasa hivi saa ngapi? Kuna nyumba kulaza wageni hapa ndani? Atalala wapi?
Baby, achana.
Inaingia akilini kabisa. Inaingia akilini. Unaniambia ni rafiki yako, rafiki wa kiume. Kwa sasa hivi umeanza unicheat, si ndio?
Hapana baby, bado nakupenda.
Unaniona mimi mjinga? Okay, sawa.
Ah, na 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 na.
Dada zangu, juzi tuliondoka kwenda mjini, lakini huwezi ukaamini, kaka alitukataa kata kata.
Aliwakataa? Kwa hiyo mama, mmeamua kuchukua uamuzi gani?
Hamna uamuzi uliochukua, mama tu anaye alimwambia kaka kusema yeye sio mtoto wake. Sasa na mimi nijibembeleze ya nini? Na mimi kuanzia leo yule sio kakaangu, nimemkataa kabisa.
Mdogo wangu, mimi nakupa pole.
Sawa dada, nimekuelewa.
Ndugu yangu Lakopa, yaani kuna vitu ambavyo vinaweza kujitokeza alafu ukawa unashangaa nini ufanye.
Kitu gani kaka?
Dada yangu ameweza kuondoka hapa. Sawa.
Ndio.
Na mtoto wake kuelekea kule mjini kwa mwanao. Lakini cha kushangaza yule mwanae amemkataa dadangu mimi na kumwambia wewe sio mama yangu. Imekaaje hiyo?
Kikweli kwanza inasikitisha. Sio jambo ambalo linampendeza kwa kila mtu.
Ndio.
Unaelewa? Kama mimi kwanza lazima nipokee kwa huzuni hizi habari unazonipa. Mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Aende kutaka huduma amkatae, inakuwaje?
Alafu cha kushangaza leo ameenda kumkataa mama yake aliyomzaa. Je, mimi mjomba wake atanithamini? Kwa hiyo pia hata mimi najivua.
Kwamba na mimi yule sio mpwangu. Kama leo ameweza kumkataa mamake, ni rahisi kunikataa mimi, sawa? Hata kama ni mjomba.
Hapana, hapana ndugu yangu. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Afu wewe kumbuka wewe ni mtoto wa kiume, sawa? Alafu kumkataa kwa huko sio na wewe ndio unajivua. Unaelewa? Sio, unanisikiliza ndugu yangu?
Nakuelewa sana ndugu yangu.
Usio kwamba kwa sababu dadako amemkataa na wewe ndio mkatae, hapana. Kwanza ni kukaa naye kwanza. Kukaa naye chini. Nadhani ataelewa tu yule. Kwanza wewe ni mtoto kwako.
Sawa, haina shida, lakini sasa niseme kwamba mimi nitajitahidi kukaa na mpwangu, halafu nitazungumza naye.
Basi utakuwa umefanya vizuri sana.
Mimi hebu kwanza nielekee kwanza nyumbani, maana kuna kazi naenda kufanya kidogo.
Haina shida kaka. Ila kuwa na subira, wewe ni mtoto wa kiume.
Haya, poa. Haya, asante sana.
Mke wangu, hivi unajua kwamba Nurat amefukuzwa kule akiwa na mamake?
Ndio nimesikia. Tena nimesikia mwenyewe Nurati nikiwa kule kwa kina Leila. Ukweli nimeumia sana, sijapenda kabisa.
Hata mimi baada ya kuzipokea hizi habari kutoka kwa mjomba wake Nurat ambaye ni Makame, kwa kweli nilihuzunika sana. Naelewa, nilihuzunika kwamba sio kitu kizuri. Hivi mke wangu, inakuwaje mtu umemzaa mtoto alafu unaenda kutaka huduma kwa mtoto wako, unakuja unakataliwa eh? Hivi inakuwaje mke wangu?
Kwa kweli nasikitisha sana. Yaani inaumiza kwa kweli.
Hata mimi yani nimepokea kwa huzuni sana. Kwanza haipendezi. Na kikweli imenikata hii hapa. Hivi mke wangu, kwani leo hatutakula leo?
Nakula, naenda kuandaa.
Basi changamka basi mke wangu, si unajua tumbo linadai yani.
Sawa.
Basi haina shida.
Oh mama.
Bwana ndugu yangu, pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta.
Naam. Ndugu yangu, mimi nimepoa.
Yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, tukaze moyo tu, tutafika malengo.
Niseme asante sana, ila kuna kitu ambacho mimi kinanikwaza kidogo.
Kitu gani hicho?
Kama unavyojua marehemu dada yangu amemwacha mtoto mdogo, alafu isitoshe ni mtoto wa kike. Na kama unavyojua mimi sina mke. Kwa hiyo kuna wakati najiuliza nitaishi naye vipi yule binti.
Yaani hapa la kufanya ni kutafuta mke ili uweze kuoa kaka.
Mimi naamini kutafuta mwanamke sio shida, lakini kama unavyojua hali yangu ya uchumi, sina hata senti 5. Hivi nitawezaje kumwoa mwanamke aje kuwa sina hela?
Kaka, jitahidi kumtafuta mwanamke ambaye uliompenda. Ukimtafuta mwanamke ambaye uliompenda, mimi nakuahidi kwa kiasi ambacho utakachotozwa cha mahali, basi mimi nitatoa nusu.
Ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Huo ndio urafiki, na sio urafiki tu wa kusalimiana. Urafiki ni kusaidiana. Kama kwa hilo mimi niseme kwamba asante sana na nashukuru. Asante sana.
Hilo sijali, tuko pamoja sana.
Asante sana. Asante sana kaka.
Ndio.
Mimi kwa sasa hivi nataka niondoke kidogo, maana kuna kazi ambayo niliachia pale, kwa naenda kumalizia, lakini baadaye kidogo pia nakuhitaji na mazungumzo na wewe.
Ndio. Sasa hakuna shida, na mimi bwana naenda pale juu pale, kuna mtu mmoja naenda kumcheki pale.
Basi haya, asante bwana. Ah, okay.
Basi poa, hamna noma.
Haya, asante kaka.
Shoga yangu, nimekuja kwako, nimekuja kukuaga.
Abe.
Mimi kesho naondoka naelekea mjini.
Unaenda mjini? Sawa, niweze tu kukutakia safari njema. Ila shoga yangu usije ukanisahau, ukirudi hata nibebe hata vizawadi vidogo vidogo, magauni magauni,